Mkuu wa timu ya Simba Sports Club Patrick Aussems amefunguka kuwa licha ya kutoka suluhu katika mchezo wao wa juzi wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya TP Mazembe Englebert kule Lubumbashi, Congo, ana matumaini makubwa ya kutinga nusu finali. Simba ilitoka suluhu katika mechi yake ya TP Mazembe ya robo finali iliyochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini Jean Raphael Bocco itakumbukwa kwamba alikosa penati huku Meddie Kagere akigongesha mwamba tiktaka ambaye alipiga baada ya kuweza kupokea pasi safi kabisa kutokea upande wa Zana Coulibaly aliyechumpa mpira mzuri ambao kama angeweza kulifunga goli lile lingekuwa goli la saba, lakini goli pia ambalo lingeandikwa katika historia ya klabu bingwa ama ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wanatarajia kurudiana na TP Mazembe Jumamosi hii hii nchini DR Congo huko Lubumbashi, mchezo ambao unaonekana kuwa wa upinzani mkubwa, kwani dakika 90 zinaenda kuanza upya na hakuna mwenye matokeo mkononi wala la. Lakini advantage iliyopo kwa TP Mazembe ni kwa sababu yeye yupo nyumbani kwake. Hivyo Aussems amesema kuwa ameridhishwa na kiwango cha wachezaji wake jinsi walivyocheza katika mchezo huo, hivyo ana uhakika atafanya vyema katika mchezo wa marudiano na anajipa matumaini ya kutinga nusu finali. Nimefurahishwa na kikosi changu japokuwa tumepoteza nafasi nyingi za wazi ambazo tulikuwa ni za kufunga. Nikiandaa kikosi changu kwa ajili ya mchezo wa marudiano, nina matumaini tutashinda na kuingia hatua ya nusu finali. Nafanya kazi makosa yaliyojitokeza na kuweza kuimarisha kikosi changu kabla ya mchezo wa marudiano. Maamuzi ya mwamuzi hayakuwa mabaya, alifanya kile ambacho alikiona kinastahili. Yeye kama mtu yeyote anaweza kufanya makosa, na hata mimi kocha naweza pia kuwa na mapungufu ya kwangu mimi. Hayo amezungumza Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba Sports Club, kuelekea katika mchezo huo wa robo finali ya pili ambako utachezwa kule Lubumbashi, Kongo, ambako TP Mazembe Englebert atakuwa akiwakaribisha Simba Sports Club katika robo finali hiyo ya pili baada ya ile ya kwanza kutoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kutoka suluhu bila kufungana, ikiwa ni katika sehemu pia ya kuweza kuonyesha soka zuri. Lakini yote kwa yote, dakika 90 zinamalizika, hakukuwa na mbabe yoyote, japo Simba walijitahidi sana kuweza kutumia uwanja wa nyumbani kuweza kuonyesha kiwango kizuri baada ya kuweza kupata nafasi muhimu na adhimu, lakini bahati haikuwa kwao, tunaweza tukasema hivyo mpaka dakika 90 zinamalizika. Simba 0 TP Mazembe Englebert 0. Haya yote yalikuwa ni matokeo ambayo yalitajwa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa vita inahamia kule Lubumbashi DR Congo, ambako TP Mazembe wenyewe watakuwa nyumbani kwao. Tusubiri kuona kama watacheza mchezo aina mchezo aliocheza Tanzania. Simba bado wana nafasi ya kuweza kusonga mbele, labda kama waliweza kujiridhisha na kupoza mashambulizi na mengine mengi kwa ajili ya kuweza kutoa suluhu, ama alikuwa ndo malengo yao, basi yawezekana wakawa wamefanikiwa kwa asilimia kadhaa.